Siku leo hajakimbia medali, leo wameona medali za maana wamebeba, lakini kubeba medali pasipo kwa kubeba ngao huyo sawa na ilizi.
Asante God, asante. Thank you for God. Thank you for God. Thank you.
Kwa hiyo mwambie mtoto wa Mudi, nimempigia pira winome wiyangasule humo ndani, mtoto wa Mudi hoi vipi leo kakosekana ndani humo?
Thank you God. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Nani kakosekana?
Thank you.
Wote walikuwepo, maana alisema safari hii wamejiandaa watu vizuri, wamesajili kikosi cha mabilioni ya pesa, na mimi nikamrudishia mrejesho, nikamwambia siwezi kufungwa na Sakosi, kikosi changu mimi saini kina thamani ya bilioni 100.
Thank you, thank you, thank you for God. Asante, asante. Asante, asante. Asante. Bilioni 100.
Nienda nikafungwa mimi na Sakosi kausha damu ile.
Bilioni 100.
Nikamwambia mimi siwezi kufungwa na kausha damu ile, kausha damu kaka, kwa sababu mara sita.
Asante, asante, asante. Asante.
Ila nashukuru kitu kimoja, watoto wa Mudi wakati nakuja hapa nilimwambia mimi mpaka mechi ya mwisho hapa nimetoka form 1 mpaka form 5.
Asante. Asante. Asante.
Sasa huwezi bila kufika form 6.
Asante.
Sasa mara sita hiyo ni form 6.
Asante.
Kwa sababu nasubiri kwenda zangu chuo.
Asante. Asante.
Mashaka, unadhani Simba unawazidi wapi?
Asante sana.
Wabovu.
Hivi vyote waambie.
Kuanzia uongozi mbovu, wachezaji wenyewe wabovu, kwanza wachezaji wa mikopo, kausha damu, Sakosi ile.
Sawa. Kimbia. Kimbia. Kakimbia. Asante.
Ni wachezaji wangu wote ukitamka sasa hivi wote wa mabilioni ya pesa.
Asante.
Ukiangalia wachezaji wangu nabaki Tanzania.
Waokota na kushika nyuma huko.
Mimi nabaki Tanzania kwa sababu ni mzawa.
Asante.
Yaani vinginevyo mimi itakuwa nicheze nikaende nikacheze La Liga Europa Bundesliga kule.
Thank you, my brother. Thank you, brother.
Nakaa Tanzania kwa sababu ya uzawa tu.
Thank you, brother. Thank you, my brother.
Maana
Walikula hadi karanga kwa ajili ya kuiandalia timu.
Kwani hata tuna upinzani nao tena?
unajua mtu anavyokula karanga, unaweza ukakuta na kula karanga njaa kali.
Thank you, my brother. Thank you, my brother.
Mimi nimeshakwambia timu ya Sako haina hela, kwa nini wasishindie karanga na vipande vya miogo?
Thank you, my brother. Thank you, my brother.
Hivi kweli mtu na akili zako utaanza kula vipande vya miogo na karanga? Hizo njaa, hawana hela. Ile timu ya kausha damu ile, angalia yule bosi wao Mudi yule.
Waskani
Angalia ile timu. Waambie enda kaskani ile goli. Alafu angalia marefa. Waambie kaskani ile goli.
waende wakaskani sasa.
Wanalia na goli offside wanasema.
Waende wakaskani.
Oh, sasa ngoja.
Wao wamepata. Wao wamepata hata la bahati mbaya.
Wao ngoja. Hey, sasa kama goli la offside,
Ushaona, sawa, wewe ni
Wao wamepata hata la bahati mbaya.
marefa wameongeza dakika ngapi pale?
Yanga
Wameongeza dakika 12. Mtoto wa Mudi jitetee, kimenasa cha nguruwe hicho.
umeshaona.
Hawana timu ya kwenda kuhimili mikiki mikiki ya Yanga kaka. Sisi tunakukana. Alafu ili goli lazima kwanza jisaulishe.
Sawa, sawa.
Unakumbuka nilipocheza na Bandari? Watoto wa Mudi wakasema Yanga wameshinda kigoli kimoja tu, hamna timu mle. Sasa nimemrejesha hicho hicho kigoli kimoja. Chomoa chomoa na wewe kimenasa.
Kwake.
Kwa hiyo waambie watoto wa Mudi
Chomoa wapi?
Sawa.
kwamba sisi tunapiga kutokana na kelele ulizokuwa nazo.
Sawa.
Mtoto wa Mudi kinachomponzaga kama mdomo, wana kamdomo sana.
Bwana nitumie hela wewe hapa.
Yaani mpira wa kisasa, tanguliza mpira mdomo ufuate, lakini unatanguliza mdomo kabla ya mpira, kiko wapi?
Mimi nataka message ya hela bwana. Fanya uharaka na message ya hela mimi nienjoy.
Na yule Fado mimi wasiwasi kesho anaweza kapanda kimijiko kaenda kwao.
Lakini
Tulitingwa kwenye nini? Na ndio maana unajua siku zote unapocheza na mtoto au unapokula na mtoto, usimege mpaka tonge la mwisho, mwache mtoto naye amegemege.
Sasa nimeona mimi nataka hela.
Mtoto wa Mudi hapa hapo nilipokuwa nimemwachia sasa, sangefunga sasa. Maana alikuwa anajifanya sijui anapiga mpira mirefu.
Oh, baadaye unitumie baadaye.
Unapopiga mpira mirefu una wachezaji wa kukimbizana na mipira hiyo.
Haya poa.
Angalia vijana walivyokuwa man to man, wanakaba wanaingia mpaka uvunguni. Walikuwa wanakaba mpaka comment za kwenye Instagram, unakwenda kupitia wapi wewe? Haya tuwaulize yule Lusi wao, yule Lusi mimi anizuie nisipate goli, yule Lusi wao, yule beki wao yule. Sasa angalia, ngoja kwanza, ukitaka kujua kabisa kwanza mimi kwenye kikosi changu niko vizuri.
Mzuri. Dem. Zuchu.
Sasa tunapomaanishaga kwamba protector, ngoja kaokoa mipira mingapi Dick Diarra pale?
Mingi kabisa.
Mingi. Yaani mipira mingi ambayo kama ni golikipa shati kama Kamara, ile yote ilikuwa wavuni, lakini mimi nilikuwa na waterproof, na hizi waterproof unajua haipitizi maji wala upepo. Sasa lile likamala lile pazia lile shati lile buibui lile. Hey, kaka, mipira mingapi ameokoa kama nani?
Mashaka, mmeanza na ngao ya jamii, ni wazi msimu huu mnatawala tena.
Kama
Kwa sababu kaka, mimi nikiamua kubeba makombe mara 20 mimi naweza sema.
kabisa. Ninaweza.
Mimi nawaachiaga sasa hawa watoto kinachowaponzaga wakibeba kombe wana kelele sana na kamdomo.
Sema we blaza. Nikisema mimi hatari. Sema we blaza.
Sasa safari nataka niwakomoe mpaka Mama Samia anakwenda kuondoka madarakani hawatogusa hata kombe.
Sema we blaza. Sema we blaza.
Yaani labda Yanga hii ya kwenda kucheza nani kule Bundesliga, tunabeba makombe mpaka Mama Samia atoke madarakani. Hawabebi. Yaani wakitaka makombe, mkimwona hata msimu mtoto mmoja amebeba kombe, nendeni mkatoe taarifa kituo cha polisi kalitoa wapi? Labda kombe lile la Kisugu la mchongo lile, lakini kombe la Golden Nifu hawabebi. Si unaona hata leo wameamua kuambulia hata medali. Sasa tuna watu wanabeba medali, wanabeba ngao. Sasa tunabeba medali pasipokuwa na ngao, wewe utakuwa mchawi baadaye. Hiyo sana ilizi. Yaani kubeba medali pasipokuwa na kombe.
Wanasema wamechoka sasa, viongozi wao wajitathmini.
Wewe waambie wasusi waondoke, na ndio maana wamekuwa baba bendi.
Wakimbie tu hao watu.